Wababa, in modern relationship, is love unconditional or performance based? Is love unconditional or performance based? Karibuni tena to the Wababa Show, kama kawa, kama dawa. This is the only show that is a safe space for men. Na kama kawa leo we are talking about, does I love you mean I love what you do for me? Does I love you mean what you do for me? Kama kawa, kama dawa, I'm not alone. I'm joined by my ugly version.
Bolingo ya Motema. Yaani hii mwezi ya love, yani kila kitu imekuwa tu topic ya love.
Hey, tumetoka kwa mwezi wa love. We are now in March. Now we want to try and rekindle what happened in February, what was supposed. Actually, hizi episodes zilifaa kwenda on air in February, but Calvo did that thing. Acha tumchome. So mzae, conditional love. Do men feel loved for who they are or what they provide?
It's what they provide. Hakunanga love.
Hapana wewe, wacha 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 wacha.
There's nothing like love kwa hii earth. Do you know what love is? Jesus loved you akakufa juu yako.
Mapenzi hapo.
Wewe unaweza kufia mtu?
Si tayari nisha no, kwa nini nakupenda? Si nimekukufia?
Ah.
Si hivyo ndo mnasemaga Calvo?
Wewe nakuambia
Ule chali amekukufia. Pia mimi nimekukufia.
Mgondi akikuja hapo na dushingiao.
Eh?
Utasimama mbele ya dushingiao
Yeah, anatokea anasema no, kill me man.
hivi ya.
Kill me. Let her go.
Eh.
Eh? Ai, saizi ni noma.
Hii haiwezi.
Eh, saizi kwanza unasikianga kama nini? Nilikuwa maandamano pale hivyo yote ya Gen Z.
Ai, yule atakimbia.
Inapigwa tear gas pa. Mlikuwa na madem kwanza, kila mtu anatafuta route yake. Alafu sasa mkishafika huko mbele ndio mnaulizana, na nani yako wapi? Nani yako wapi?
Eh.
Nani yako wapi? Nani yako wapi?
Eh.
Because hatuwezi kukufia. Why should we die for you? Sasa nikufe niache hawa warembo wengine wote na wajazaliwa, why?
Ambia hiyo kitu haiko.
Why?
So there's nothing like I love you. Dem yuko pale because una provide. Dem ile time you were in love na wewe, me I think ni ile mko seko na college first year.
So unataka kusema love inaishia 20 years.
Love inaishia hapo 21, 20, 21 hapo first year. Because ile anaanza kuwa second year anaanza kuwa na needs. Na hapo mbaba kama mimi ndio tunatokea.
Hapo ndo mnatokea sasa.
Inatokea sasa hapo kwa hiyo nini?
Spoiler alert.
Alert. Sasa sisi tunataka kumpatia more entertainment.
Spoilers.
Sasa anaanza kuona wewe ndio unamchapa na nguvu because sisi ni watu labda tenda moja tukufe.
Of honest work.
Alafu hapo Calvo anataka kuenda na Roman numbers. 1 2 3 4 ana cancel. 1 2 3 4 ana cancel.
Hey, Kaso.
2 3 4 ana cancel.
Hey, dem anatoka hapo, the first thing ni chemist.
Unaona? So dem hapo ni chemist.
Eh? Painkillers.
So hapo ndio problem iko. Lakini most of these relationships ziko hapo kusema kweli.
Eh.
Mademu wako tu hapo because of the man can provide.
What the man can provide for them.
And then you see the woman naye uangaliaga when men look at wanasemanga a guy uangaliaga vitu physical na sexual, eh? While most of the women ndio wanasema they love sex more, but most of the women uangaliaga sikupendi but you can provide. Unaweza patia watoto wangu jeans poa, unaweza nipatia gari poa, nikienda kwa mkutano wa mama nimeweka kaa Oriro Gomanduli, nimeweka kofia, watu wanajua ndio yule amekuja, unajua.
Yeah. Ndio huyo ameingia sasa.
So most women wanaangalia hiyo.
Yeah.
But ukimuuliza vizuri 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 kama ulikuwa penda uchali, kwa mwenyewe sikuwa penda uchali. Nilikuwa penda uchali, nimemweka hapa number 4 ama number 3.
Yeah.
Lakini because haizi provide na sitaki kuishi maisha ya ku struggle, nikaona nichukue huyu jamaa.
Ku struggle struggle. Yeah. So in short, kenye na get kutoka kwako ni the moment provision ends, that's the moment love wange na disappear. Natoka na dirisha inaenda.
That's why watu wengi sana hata wewe umeangalia kwa hizi manini. Divorce nyingi kwa kajua nini? Jamaa na do. Do imeisha.
Hapana, si zingine zinakuanga infidelity.
Zingine ni infidelity, lakini ukiangalia nyingi ni na kuna infidelity watu weko.
Mwingine ana divorce because
So unaona kuna zingine infidelity iko lakini jamaa amekaa tu.
amekaa tu.
Because anajua ile kitu na because as soon as na walk out of the door, a younger version of you inaingia.
Instant.
Instant. No, na watoto watatu unaenda wapi? Unaanza kujiuliza hivyo. Ni wache hii maisha nzuri for somebody ya kusuffer na huyu jamaa. So unakaa tu.
So mzee, unataka kuambia ule mtu mwenye anatuwatch hapa saizi that love bila provision is nothing.
To mimi especially with this generation, kama una do hiyo si love.
Wewe ondoke, wachana na mapenzi, tafuta pesa.
Hiyo mapenzi unajua ndio watu semanga you don't put love on the table na unakula. Unakula food ile inabaiwa na do. Ndio nakwambia love iko pale seko, mkiandikiana maleta za mills and booms, mkisindikishana, ikifika first year university love inakatika.
Dedications hapo hivyo.
Sasa tunaanza ni survival kit. Unaanza kuambiwa standards. You know your standards. Angalia kama sahii already mademu wameanza ku inbox wazae juu ya Safari Rally. Unajua watu kama sisi tuna VIP. Alafu huko na chocha mengine tunataka tunahayaga helicopter. Unajua helicopter ni 1 hour. Hiyo 1 hour unajua inaenda Naivasha na kurudi mara ngapi?
Si ndio inaweza.
Inaenda. Lakini imebook for 1 hour.
Wana.
Sasa ile tu muwapie sasa hiyo ndo. Wale wengi sasa wameanza ku inbox sasa wazae. We are not in peace.
Umetoa public announcement, men, wazee wa babas are not in peace.
Hatuko in peace sasa hii mambo ya Safari Rally.
Eh?
Naona kama sasa hii wademu leo wanataka kwenda golf.
Eh. Kenya Open. Leo by the way kuna Kenya Open ya.
Kesho Kenya Open na wajua hata golf ni nini.
Ye yuko tu ajika.
Mimi mabadis wananiambia twende, mimi mwenyewe sichezagi golf. Lakini jamaa wangu anataka nicheze golf. Na ni jamaa tulicross na yeye Uhuru Highway.
Eh. So no ukiconsider kucheza golf.
Aliniambia OJ, siwezi cheza golf peke yako. Lazima ucheze golf na yeye. Jamaa wangu sana anaitwa Kiang.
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 Big up Kiang.
Kiang ameniambia lazima nicheze golf. Na unajua mimi na Kiang tulicross Uhuru Highway, tukakuja hii side nyingine.
Uraiwe. Eh.
Sasa ameniambia hizi nimwacha.
Eh.
Lakini hiyo ni game fit ya uzae. Nimeona sasa mimi na jamaa wangu mmoja tumeona hiyo ndio ndaanza kucheza golf ya uzae tu.
Unaiconsider.
Na consider because unajua
Ndugu yangu, mimi najua wewe uendi kucheza golf juu ya uzoefu kuconsider. Unajua kenye unaenda kutafuta huko. Wewe nakujua na tabia yako.
Hapana, sasa hivi nimezeeka, ni golf tu. Nakuwa nikichapa, unatembea.
Golf gani wewe umesikia tu dem tunapenda wababu wenye wanacheza golf.
No.
Ushajiingiza kwa golf.
Sasa unajua ndakuwa nikifanya walking, walking, walking huko 18 holes. So jamaa wangu amenipromise ananipeleka.
Eh. So
So naenda kujifundisha golf.
kuna kitu yenye umeongea saizi ukasema love iko hapo high school na first year hapo, ukiingia kole first year, ukiingia second year ushaanza kujijua jua ina change. Ndio sana nauliza, siku hizi marriages za siku hizi, are they more today about stability rather than romance?
Ni stability, hakuna romance hapo. Nimekwambia hizo vizuri.
Because romance inaisha sasa, inafika mahali ubebi bebi
Inaisha, inaisha. Utapatiana flowers for how long?
ngumu ngumu.
Ni ngumu. Watu patiana tu, you just try and make it. Hata dema mkwagasha boeka, but anaona umeka A for effort. Lakini wagasha boeka. Lakini the main thing is maisha yenu mnaishiaje?
Anakakashachoka la
Maisha yenu mnaishiaje? That's the main thing.
So ukiongea story ya maisha, are people choosing lifestyle ama is it more of lifestyle ama upgrade? Because unakuja unapata na history, I think nimepiga wasee sana.
Ni upgrade.
Kuna nini tulipiga mpaka Njoro. Ile design yenye kuna dem alikuwa anaenda kutega nini Karen. Alienda kutega Karen hapo hivyo. Sasa amepiga, ametoka Eastlando, amepiga look yake fiti, inakaa uptown, ameenda kutega Karen. Kufika Karen akaangukia chali. Unaona? Ayesa kuna uchali amepiga pamba pia naye anakaa good looking, anapiga pale whisky yake polite. Dem akajiingiza ball Kenya, box. Kenya hakujua ule chali pia amekuja.
Pia amekuja kuitegea.
Pia ndio Eastlando amekuja kutega. So akajipata wategaji wote wamejipata wameangukiana. Unacheki. So hiyo ni kitu yenye unapata mademu wengi wanapiga.
No,
We not only go to these places just to experience their cuisine over there or just experience what they do, the environment, or their food and stuff. Wengine wetu tunaendanga mahali kutega.
lakini wengi
And essence yao ni ku upgrade life yenye sisi tunaishi.
si ndio liko upgrade, and that's why muambiaga na nishasema tena, rich men hawagi poor people very rarely.
Yeah.
Lakini sasa unaona poor girls utakaga kwenda tuseme kama nilikuwa naona pale Village Market, walikuwa wakuja kutemu watu wa UN na American Embassy pale. But sasa unakuwa mclever, unafanya nini? Unaenda pale na iPad ama hata laptop na hata hujui kuitumia, lakini unakaa pale na unakuwa na pesa ya kunywa juice moja ama coffee, unajua soon mnaanza kwa macho zinapigana tididi, Kesho kutwa, hi hi,
Umeanza kusmile smile hapo. Hi, hi. I see you around.
unajua around nini nini, unapata sasa umepush na mgoso. Wengi wanafanyanga hivyo, wengi sana, lakini kutegeana ndio upgrade life yako.
So unasema siku hizi hakuna love, siku hizi ni kutega na kutafuta upgrade ya life.
Lazima utege. Yeah, lazima uangalie upgrade ya life. Hata leo unaangalia hata hizi vitu sasa tuko rehearsal. Unaangalia nani anakuja na boda boda, nani amekuja na gari. Oh. Jamaa anakuja na gari pale, at least mkianza kupatiana lift jioni, mapenzi inaanza kuingia.
Mapenzi inaanza, umempatia lift.
Huyu jamaa nduthi hapo unaangalia.
Where do you stay? Where do you stay?
Ama jamaa anangoja alipo advance, anapigana na accountant mambo ya advance.
Ama van anangoja.
Na kuna jamaa mwingine hata ajui kama mshalipwa. Yeye ana do yake ameifanya for
Jamaa piga for 3 months. Oh, wasi walikuwa wanalipwa, tulipi after project.
hajalipwa, Ama anaambiwa, anasema, watu walilipwa 3 months ago.
Alipa.
Aje kwani akaunti yangu watu wanasema, ah, sir.
Oh, sorry, I didn't know.
Lakini kuna jamaa mmoja amengoja advance.
Day one.
Day one, amepiga advance, I don't have bus fare for the next Yeah.
I just signed NDA.
Yule jamaa hata huwezi dema hizi muangalia mara mbili ajua hapa tunaweza kuwa na shida hapo.
Hiyo umekuja sana hiyo.
Hapo tunaweza kuwa na shida.
Okay, do modern couples prioritize compatibility or comfort?
Comfort.
Yani comfort, si ndio?
Kila kitu ni comfort nakwambia. Unaingia kwa meeting ya wa women umevaa nini? Orirogo, Mercedes hapo. Unajua comfort.
Ni comfort tu. Hata places zenye unaenda, wanataka kujua wezi.
Hata place unaenda uko fiti sana ukiambia watu, watu wangu somea hii shule. Ama uko fiti kuambia wamama, mtoi wangu alivunja 98 inch yake ya TV, lakini mzee alikuja na 100 inch anaweza
Hautawahi pata Kaka katoto kanatusumbua. Can you imagine my man the other day we just upgraded to our 95 inch.
inch,
And then our kababa akavunja.
akavunja. Mzee akasema sasa 105.
So sasa ameleta wale because hata huwezi waona wamepost nini wakikula nini Altona chipo.
Hakuna.
Lakini ebu acha waingie CJs.
Si mimi nakwambia.
By the siku hizi hata CJs manze mpaka hata nime juu ukienda huko kila mtu ako hapo.
Simu nakwambia mimi hiyo ndio kitu sasa unilemea sana, unajua? Lakini pia inategemea pale umekuja from. Because mimi kama nilikuwa naangalia mtu wangu alikuwa naangalia kama yuko myangu, unajua ni mtu nilikuwa nimempeleka kama Europe kama bado ni myang. So anashindwa pizza, watu wanapiga picha aje ya pizza. Yeye ameenda Italy pale pizza yenyewe inatengezewa na nakwambia hiyo method ya kutengeza nyanya zile special, unajua na vitu kama hizo. Yeye anashindwa watu, lakini sasa nikamwambia ni vile wewe hizi kwako ni no.
Ni normal things.
Ni kama vile nilikwambianga ndege is just a mode of vile tulisema kuna watu transport umbwa nazo, unaona kama.
Ya transport.
Lakini sasa unaona kitu kama CJ sasa hii imekuwa ni normal. Mimi nakwambia Java zamani ilikuwa hata watu wengi hawezi ingia. Alikuwa anaona kawa ya 40 bob. Because siku hiyo kawa hapo downtown ilikuwa 10 bob.
Ilikuwa 10 bob.
Mtu angalia kawa ya 40 bob 50. So inakuwa ni hiyo comfort. And that's why watu udanganyana na kwa iGrams.
Yeah.
Mtu anapigwa picha na gari ya showroom, anasema ati amenunua.
Yeah.
Alafu watu wa Kenya ni wajinga sana. Gazeti inaandika Benteke gets a new car. Hiyo ni second hand car.
Yeah.
New car ni kitu inatoka kwa showroom. Second hand car ndio hizo umeletewa.
Umetoa nini second hand?
Kama imetoka Japan hata kama ni 12 million ama 32 million, hiyo bado ni second hand car.
Ni second hand. It's not a brand new car.
It's not a brand new car inatoka kwa showroom.
Kwa showroom, zero mileage.
Hivyo ndio wanafaa kuandika kwa gazeti hizi kina Tuko, sijui kina nini. Sio kusema ati Benteke has bought himself a new car. New car wapi? It's a second hand car.
It's a second hand car. So, is emotional connection being replaced by practical partnership? Because unapata saizi hii word love imeturn imekuwa overrated.
Sana.
It does not mean haina mean actually siku hizi ime lose nini meaning.
And that's why unapata watu wazaeka sisi, mademu jamu na sisi.
So
Because mimi sijamwambia I love you. Because najua meaning ya love. Unaona, lakini unapata utu tu watu wengine kama kina Calvo, love iko tu hapo kwa mdomo hapa.
Sasa unaona na nyinyi ndo mnakosea kina Calvo.
Anaambia kila mtu I love you. Mama fua I love you. I love you. Hiyo.
Nyinyi ndo mnakosea kina Calvo sababu unaona nyinyi ni practical partnership.
Yeah.
Tukutane na wewe tusaidiane. Calvo yeye anataka love, anataka kuwa lovey-dovey.
No, yeah, naongejua love na jui love ni nini.
But sasa because of that mmefanya madema wataki hii story ya love, hata waamini the word love. Ukimwambia I love you anakuambia how many have you told?
But nimekuambia kunanga love. Mambo ni practicality.
Iko
Kuwa na neighbor mzuri, mnaweza na sufuria nini nini.
jirani tawe.
Mimi nakwambia jirani ukijaribu, awe utawaitekana tena wewe.
Hii ya love, love, love haikuwagi most of the people ni wapi?
But ina exist by the love ina exist. Ama niaje, Calvo?
Love gani ina exist? Labda madhako anakulove.
No. Love is there.
Madhako anakulove.
There's love, there's love.
Hiyo ni love. Madhako anakulove.
No. Hata kuna tu mademu wana hata kuna maboys.
Ah, hiyo hakuna. Hakuna. Hiyo hakuna.
Shida yenyu machokora mmejaa kwa hizi streets, hata mna dilute kila kitu.
Hakuna kitu ka love.
Hmm?
Ever created.
No. You cannot say that. There's love.
Mimi nimekuambia jamaa akikuja na gushingiao, utasimama mbele useme ni uwe, wachana na ude. Na sasa hiyo umedai huyo dem within one week ampata boyfriend mwingine, kwanza huyo jamaa kushutiana.
In fact, kwa matanga yako ile nini amemshikilia? Replacement nimemshikilia.
Hakuna love, hakuna. Hizi vitu ni watu wasaidiane tu, alafu story iendelee.
So are women loved for beauty while men are loved for utility?
Men are loved because of money. If you are ugly and you have money, you're the most handsome guy on this earth. Hiyo ni kitu inajulikana all over. If you are rich, you are the most handsome guy on earth.
But kuna mademu wenye sio warembo lakini they are good.
Si ndio ni wazuri?
Ndugu, kutoka hapa kwenda chini inaweza kuwa ni bora.
Ndio nasema.
Tabia inaweza kuwa ni bora.
Lakini naona kwa jamaa, kwa dem ni physical. Sasa unaona mtu ana doo au waga the beautiful women. Lakini mtu ana nini,
And a struggle.
ana struggle ama ma middle class kama sisi tuliambiwa don't marry a very beautiful woman because jamaa ana doo atakuja kunyang'a.
Akunyang'anya.
So una
So tafuta kiongura kyako polite.
Polite. Wewe ndio unamsafisha. Ngozi ingine
Si bado eventually ukishamsafisha atakuwa mrembo.
na sasa hapo ni ubaya ataenda.
Na atakuondokea bado.
Mimi kwa jamaa wangu manze anakosana na wife manze, na wife ni wale yellow yellow manze. Wamekosana tu 1 hour, dem anaambia jamaa, imagine kuna huyu Nigeria anataka kunipeleka Dubai, sijui nifanye nini na vile tumekosana sasa hii. Wacha ni yeye. Ah, jamaa anarudi tena moyo pole.
Wanarudiana tena.
Anarudiana. Hiyo ndio problem. And that's why unaona kwa culture zetu ilikuwa ni ngumu sana uwa very beautiful woman.
So
Ulikuwa na pale average.
Average.
Beautiful utalia.
Utateseka.
Mnakwambia Wajaluo wameoa mabibi wa brown. Hawanaga nafasi. Hata simu ikilia nafikiri ni jamaa mwingine. Je, wife akienda kwa choo yupo hapo anaangalia.
Nani huyo anakuongelesha kwa simu for 1 hour?
Hiyo ndio kwa katabu. Mtu brown hivi, Wajaluo wa brown wademu.
So wewe na Calvo mmekataa there's nothing known as unconditional love.
Hakuna. Ye iliimbwa tu na Tina Turner, give me your unconditional. Hiyo ndio hiyo ili.
No, hizi vitu ziko guys, unconditional love hii. Eh?
Hakuna.
Eh?
Hiyo ni scam. Hiyo ni uongo.
Mmesema hiyo mmekataa. There's nothing like unconditional love.
Hakuna. Hakuna.
Okay, sawa. Nikimalizia. If both parents stopped performing, will the relationship survive?
Stop performing as in what?
Performing in general.
Performing nini?
Anything. Performing in terms of nini, provision, performing in terms of kitandani, just all.
No, ita struggle basi.
Why?
Itakuwa tu struggle because hakuna what, kuna motivation gani?
So motivation kwa relationship, just to prove that you're in love, lazima kuwe na provision.
Lazima kuna provision.
So if you stop providing, there's no love.
Hakuna kitu kama love. Tushasema, tushakuwa hiyo pata, hakunanga love. Ni mnasaidiana. Symbionism.
Wow.
Hakuna kitu kama love.
Wababa, I'd like to hear your thoughts. If both partners stopped performing, will the relationship still survive? Hebu tuwasikie hapo chini kwa comment section. Kama kawa, kama dawa, kama hii video ilikubamba, kindly, kindly, kindly give us a thumbs up. And for those of you that have not subscribed, always keep subscribing. Share this particular video to your family and friends, and let's grow our Wababa family. Until next time, I've been your host, Benteke, alongside my ugly version.
Unajua unacheka nini? Jina yangu ni Bolingo. Bolingo ni mapenzi. Na ndio si believe in mapenzi.
Ah, nzuri, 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 nzuri. So, your life is an irony.
Ah, sana.
So, thank you guys. Keep it Wababa TV. Keep it Networking TV. Kama kawa, let's meet next time for another amazing and beautiful episode. Tuonane next time.